Ikiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2023, of course every end of the year kuna vitu ambavyo waga vinafanyika. Watu wanafanya Thanksgiving, watu wanashukuru, wanarudisha kwa community na vitu kama hivyo, kwa sababu mtu anakuwa tayari ameshafanya ile overall ya mwaka mzima, kile ambacho amekiingiza, kile anachohitaji kufanya mwaka ujao na vitu kama hivyo. Yani watu wanakuwa wameshapiga hesabu zao za mwaka. Sasa Offset amegawa vitu, ametoa misaada, vitu ambavyo vinaweza kuwa essential katika maisha ya mwanadamu katika maisha ya kila siku. Of course hii ni kitu ambayo ameianza tangu mwaka jana, sasa akishirikiana na mfuko wa nyumbani ambao aliupatia jina la bibi yake la Ann Semphos, yani ACFF. Mfuko huu ukishirikiana na Offset, of course ni mfuko wake mwenyewe, lakini ameshirikiana nao, yani ameongeza kibunda, ametoa msaada wa nguo na internet huko mjini Atlanta. Offset amekuwa ni mtu ambaye akitoa shukurani, giving back to the community, na community ambayo ana give back ni watu ambao amekuwa nao katika mtaa ambapo amekulia, kwa sababu anaamini kwamba hawa ndo watu ambao wanamsupport, hawa ndo watu ambao walianza naye toka kipindi dunia haijamjua kabisa. Kwa hiyo these are the real people. So inapofika mwishoni mwa mwaka, Offset kuanzia mwaka jana amekuwa akifanya hichi kitu, na tukio hili alilipatia jina la Toys for the North. So hili tukio ni tukio ambalo litakuwa na mwendelezo. Tuliona mwaka jana alifanya hivyo, alitoa chakula, alitoa mavazi, lakini pia alipata kulipia watu ada, lakini this time around ametoa internet kwa watu wote. Inaonekana kama katika hicho kitongoji kuna tatizo la internet lilikuwepo, so amelitatua, lakini pia ametoa mavazi kwa watu ambao hawana nguo, wawe na muonekano mzuri na vitu kama hivyo hapo. Hata kwa wale ambao wanazo basi wameongezewa ili mionekano yao izidi kuwa mizuri. Unajua, when you support Offset you don't have to go off. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.